Nimesema uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu imebeba maagizo. Kwa nini Mungu anatoa maagizo? Jambo la kwanza, Mungu anatoa maagizo ili kuthibitisha ya kwamba yuko pamoja na wewe katika utendaji. Haufanyi kazi ya Mungu peke yako, yuko mwenye kazi ambaye hajakuacha. Ukisikiliza ukafuata, atathibitisha ya kwamba yuko pamoja na wewe utendaji. Mungu alimthibitisha Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendapo. Yoshua 1:9. Mungu anathibitisha yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kama hujasikiliza sauti ya Mungu utaenda peke yako, na ukienda peke yako, kuna mambo yakiharibika hauna wa kumuuliza, kuna mambo yakiharibika hakuna wa kwenda kuomba ushauri. Lakini Bwana akiwa ameenda na wewe, jambo linapoharibika unarudi tena kwa Bwana. Baba, ulisema na mimi, imekuwaje hapo? Mungu anarudi tena, mwanangu, moja mbili tatu, hapo ulileta shida, nilikuwa nataka nifanye hivi. Haleluya. Ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa kelele za shangwe. Ukuta wa Yeriko ulikuwa ni maelekezo ya kimungu ya namna ukuta utashuka, na mbinu hizo alipewa Yoshua. Waambie wana wa Israeli watauzunguka ukuta huu, watazunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawatakuwa wanapiga kelele, wanauzunguka tu. Wewe usiangalie mbinu zako zitafeli, rudi kwa Bwana, yeye atakupa mbinu za kutekeleza mpango wake, za kutekeleza biashara, za kutekeleza vitu vyako.